Mheshimiwa wajumbe, CCM oye! Haya, tukae tayari kusikiliza azimio letu na kijana wetu Ngwasi yuko tayari. Ngwasi, karibu.
CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Hussein Mwinyi oye! Wajumbe oye! Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Azimio la mkutano mkuu maalum wa CCM wa Taifa uliofanyika Dodoma kuhusu uteuzi wa wagombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na urais wa Zanzibar tarehe 19 Januari 2025. Kwa kuwa katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la Disemba 2022 ibara ya 100 kifungu kidogo cha pili inaeleza kwamba mkutano mkuu wa CCM wa Taifa utakuwa ndicho kikao kikuu cha CCM kupita vyote na ndicho kitakachokuwa na madaraka ya mwisho. Moja, kwa kuzingatia mamlaka tulionayo chini ya ibara ya 101 kifungu kidogo cha 5b CCM. Naomba nirudie. Waheshimiwa wajumbe, naomba nirudie. Kwa kuzingatia mamlaka tulionayo chini ya ibara ya 101 kifungu kidogo cha 5b cha katiba ya CCM, kwa pamoja tunaazimia jina la Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa ndiye mwanachama atakayesimama katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo tunaiagiza Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa nayo kwa upande wake na kwa kuzingatia ibara ya 103 kifungu kidogo cha 12b kutekeleza jukumu lake hilo leo tarehe 19 Januari mwaka 2025. Azimio la pili. Kwa kuwa chini ya ibara ya 103c ya Katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la Disemba 2022, Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa ndicho kikao chenye madaraka ya kuchagua jina moja la mwanachama, keza kikao hicho kukutana leo ili kutekeleza jukumu lake hilo. Naomba nirudie hapo. Hivyo tunaelekeza kikao hicho kukutana leo ili kutekeleza jukumu lake hilo kwa kumchagua Dr. Hussein Ali Mwinyi, makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar. Naomba kuwasilisha. CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan.
CCM oye! Okay. CCM oye! Waheshimiwa wajumbe, azimio limesomwa na mmelisikia. Sasa ni wahoji kama ndilo azimio mlilotaka lisomwe. Na haya, tusikilizane. Baada ya kulithibitisha na mnalikubali kwamba ni azimio la mkutano mkuu huu maalum. Haya, tuone uhalalisho hebu. Haya, Asante sana, asante sana. Nawashukuru ndugu wajumbe, tunawashukuru sana. Aya, swali la pili, yule ambaye hayuko pamoja na azimio hili. Hakuna? Aya, asanteni sana. Sasa agizo hili sasa ni rasmi na tumeagizwa Halmashauri Kuu ya Taifa tukakae tufanye kazi yetu ya kuthibitisha jina la mgombea kwa upande wa Zanzibar. Sasa kwa sababu waajiri wetu mmetuambia leo leo, tutakaa leo leo. Sasa niombe wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa tukakutane kule nyumbani kwetu makao makuu.
KM Online TV.